Aje.
Wanasumbua.
Unachukua mrembo wangu aje.
Kaa chini.
Cover up.
Unataka kukava nini?
Nataka cover up.
Sikuwa unajifanya mjanja.
Cover up hiyo gari. Cover up gari. Cover up hiyo gari. Bogi. Cover up. Cover up hiyo gari. Ai. Bogi. Bogi. Bogi.
Kubwa. Shoot yo. Twende.
Shukrani zangu za dhati ziwaendee wale wote ambao mmekuwa mkisimama na Senior Dave mkimwombea. Kwanza tunashukuru Mungu kwa yale ambayo anatenda na akijibu maombi yetu haya. Kisha pia wale ambao wamesimama na Senior Dave na familia yake wakiwa wanamwombea, nashukuru sana kwa sababu sisi wote tunaona mkono wa Mungu vile anafanya. Kwa sababu tukiangalia, acha niwakumbushe, ukimwangalia huyu nani, huyu Masai huyu aliyekuwa amevaa hii nini, ili liboshori hii mask ya white, si atakuwa hajui Freddy na si atakuwa hajui Dave. Hata kama walikuwa wakijifanya wanakwenda kununua hayo madawa kule wataka kuona boss, yeye Masai alikuwa yajua. Kwa sababu kuna siku, kumbukeni kule mwanzo, kuna wakati Freddy alikuwa ameshikilia hii kesi ya Kidini na Chorea. So kumbuka kuna ule brother ambaye tulishika tukajua ni brother, walishika wakafikiria ni brother Chorea, ule alikuwa kwa ndio gari iende. Si alikuwa ameletwa pale kwa nini kwa studio, huyu Masai akakuja, ni kama alikuwa amemkujia, wakaminyana minyana pale na Freddy akatoka. Si atakuwa mjui Freddy, yamjua vizuri, lakini mkiangalia mkono wa Mungu ni kwamba mmejionea Mungu amemtembelea Masai akawa yuwatuliza wale wenzake. Anawatuliza watulie, waache fujo, waache fujo, kwa sababu wenyewe walikuwa na mavisu wamejongelea wakina Freddy, wakina nani nani. Hata ni vile tu hawa hawana hiyo akili ya kule hiyo side ya kwa kina Futubishi, kwa sababu wale wakora wa hiyo side wanachukua visu wanavieka sumu, wakikudunga nacho unasikia utamu kweli kweli. Hata ukichelewa kidogo washangaa mbona hivi, unaona? Sasa hivyo visu vyao wamewasongelea, lakini kwa sababu ya Mungu, Masai from hiyo time yote alikuwa na try kuwanyamazisha watulie. Huyo si Mungu jamani, si ni Mungu huyo anatenda haya mambo haya. Tukiangalia hii mission ilianza na Champe kupotea, ilianza na Champe alivyopotea, alivyochukuliwa, ndio ilianza haya yote. Lakini si unaona Mungu amefanya Champe na cover up yake, cover up, cover up, mwishowe akachukuliwa rais. Si Mungu ni nani jamani? Sasa hapa tushukuru Mungu kwa hayo yote na tuzidi kuendelea kuomba, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa sababu ukiangalia haya mambo, ukiangalia kabisa kabisa si ya mchezo, na hata tunajua si ya mchezo kabisa, inahitaji tu Mungu hapo katikati. Mungu pia, na tuzidi kuombea hao ofisa wetu wazidi kuwa na nguvu na hekima, na wawe na hiyo roho ya kuendelea kumsaidia Dave hadi aridhike na kupata baba yake, si ndio watu wangu? Hiyo ndio nimeona tuendelee tu kuomba, walai tena tuendelee kuombea Dave na familia yake na hao maofisa, tuendelee kuomba kabisa, kila kitu ikuwe sawa, na tusisahau pia kuombeana. Unaona, tusisahau pia kuombeana, kwa sababu ukikuta kuna wakati waweza jikuta ukiomba maombi unaomba na unakumbuka wenzako. Utakuta unaomba maombi unakumbuka wenzako ambao hawajui. Unaweza ombea hata wagonjwa, unaweza ombea watu ambao hawana chakula. Wakati unakula unasema Mungu kumbuka na wale ambao hawajapata riziki. Unaweza yani unaombea pia hata wagonjwa, watu wengine ni wagonjwa hata hawana pesa ya kwenda hospitali, wengine wako kule wamezama kule. Yani kuna mambo mengi ukiwa unaomba ukataja yale mambo, unakuta Mungu naye pia inafika wakati Mungu pia, si waona kama hii situation ya Dave imetunyima usingizi, watu watulali, tunashinda tukiomba, tunashinda tukiomba. Unakuta wengine hata hawajawahi kutanana na Dave, hawajawahi kutanana na wakina ofisa, lakini unakuta wanawaombea. Sasa si unajua Mungu naye Huwa anapenda kujibu maombi ya mtu kama yule. Kwa sababu gani? Wewe si mchoyo, haujifikirii wewe peke yako, unafikiria mpaka na watu wengine. Kisha Mungu pia itafika wakati wewe uko na wakati mgumu, Mungu naye atanyima watu usingizi wakukumbuke kwa maombi ambao hawakujui. Hiyo tu ndio nilikuwa napenda niwaombee, si ndio? Tuzidi niwaambie na tuzidi kuombea Dev na tuzidi kuombeana na tuzidi kupendana. Subscribe tu ili tuendelee kusonga mbele na tuendelee kuona, tuendelee kuchangamshana akili. Na pia kama umeona chochote, maombi yoyote pia ama comment yoyote, just drop it down there and then tuendelee kusonga mbele. Pia like video na usubscribe kindly, si ndio? Nawapenda sana watu wangu, nawapenda.